Kuna mtoto mmoja akatukana Maulid Barzanji na akasema Barzanji na kufuru na shirki na maneno mengi magumu magumu akasema. Jambo hili likaibua hamasa duniani kote au katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo ukijiita mimi ni Ahlus Sunnah wal Jamaa, mmoja katika akida yetu ni kutokufurisha watu, kwa sababu asili yetu tulikotokea mpaka tukaitwa Ahlus Sunnah wal Jamaa, tulikataa kuingia kwenye faraka ya masahaba, tukasema hawa ni wetu na hawa ni wetu, sisi tunawakubali wote. Ndio maana mpaka leo hayo makundi Shia wao mpaka leo wanaendelea na msimamo wao, kina Abubakari, kina Omari hawafai, makafiri, watu wa motoni, ahlan. Tunajua ndio wale waliojiita Shia tu Ali. Yaliyobakia ni makundi tu, lakini haya hiyo ndio msingi wao. Na Mu'tazila ni hivyo, na wapo sio kama hawapo. Wao wanaamini kundi la Ali ni makafiri tu, na Khawariji wapo, historia ndefu, lakini Khawariji wapo na wao wanaamini wale wote, na sitaki kusema misikiti yao ipo na tuna swali, japo misimamo yao imepungua kidogo, sio ile ya zamani, lakini ukuti kwa mashehe zao wakiwasema vizuri hawa masahaba wanaingia katika farqu, katika farqa hawasemi vizuri hata katika hotuba zao. Sasa basi, kwa nini nimetanguliza maneno haya? Kwamba katika Ahlusunnah wal Jamaa kukagawanyika vile vile makundi mengine, ukitoa yale makundi makuu yale yenye akida zao zile nilizosema nne, pakagawanyika makundi katika Ahlusunnah wal Jamaa, makundi ya aina mbili tofauti. Kuna makundi ya akida ya utawala, kuna makundi ya sheria. Haya makundi ya sheria ni maarufu haya, ndio akasema Imam Shafi, Imam Maliki, Imam Abu Hanifa, maimamu hawa ni maarufu, Ahmad bin Hanbali. Hawa ni katika Ahlusunnah wal Jamaa wote, ila wana tofauti za kisheria katika kuhukumu, katika kufanya istinbat ya ahkam sharia, wakatofautiana kuyaona mambo, lakini mambo ya kisheria, na hawakuwa na mgogoro mkubwa wala ukuti duniani wanapigana hao. Lakini kuna makundi ya utawala, yakaibuka makundi ya utawala. Hayo ni yepi? Katika hayo kuna kundi ambalo la asili ndio kundi la masufi. Katika Ahlusunnah wal Jamaa kuna wale asufia au masufi. Nitawaeleza kidogo kwa sababu nyinyi ndio mko katika kundi hilo, ahlu tasawuf. Lakini katika hao kuna wengine wakaibuka wakajiita almaturudia, nao wana akida zao. Wakaja wengine wakaitwa Ash'aria, wao wana akida zao. Japo Ash'aria na masufi unaona wanafanana, na baadhi ya mashehe au Ash'aria hao hao wakawa masufi. Hiyo ni historia ndefu. Mashehe wengi kama akina Imam Nawawi, hao wote hao ni Ash'aria. Kwa hiyo utakuta wote na wengi wao utakuta katika fiqh wanasoma Imam Shafi. Si kama tutakuwa tunaelewana, lakini utanielewa baadaye kidogo. Na sehemu ikifika mtanielewa vizuri. Sasa basi, maana kusema haya ni nini? Kuna kundi likaja baadaye sana, baada ya karne kwenye karne ya 6, karne ya 7, ambalo sasa hivi ndio linasumbua ulimwengu wa Kiislamu. Kundi hili liliasisiwa na Sheikh ambaye ndio mashuhuri, anatajwa sana, kila mmoja humsikia na wenyewe wanamtaja kama Mujaddidul Amr dini, lakini si kweli. Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh Ibn Taymiyyah wenyewe masalafu wanamuita al-Mujaddidul Amr dini, yani amefanya dini kuwa mpya, lakini hakika ni kwamba al-Mujaddidul Amr madhhabi salafia. Huyu Sheikh Ibn Taymiyyah yeye ndiyo amejadili madhehebu hiyo, akasema sisi tutapata wema waliotangulia. Naomba nielewe vizuri hapo, kuna kitu hapo, mkinielewa hapo tumevuka hapo. Tutapata wema waliotangulia, lakini wanasahau Kwamba wema waliotangulia ndio masufi, na nitatoa ushahidi. Usufi sio itikadi mpya, usalafi ni itikadi mpya, imeanzishwa na Ibn Taymiyyah katika misimamo yake na watu wake, wanafunzi wake, wakiwemo akina Imam Ibn Kathir, wakiwemo akina Ibn al-Qayyim Jauzi na wengineo, na hayo ndio majina utasikia wanayataja sana. Sasa hawa watu walioibuka kutokana na maulidi kugombana nini, ndio ili kundi linaloitwa nani? Wanajiita Salafi Saleh, yani wao wanafuata mwenendo wa waliotangulia, wema waliotangulia. Kwanza neno lenyewe peke yake linaonyesha kwamba wao wamechelewa, ila wanawafuata waliotangulia. Si umeelewa hapa? Sasa hawa ndio wamekuja na misimamo mikali katika Uislamu kwamba asiyekuwa katika kundi lao ni kafiri, asiyekuwa kwenye kundi lao ni kafiri. Lakini akida hii ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ambayo na wao wanajinasibisha nayo haina desturi ya kufurisha watu. Moja. Pili, akida hii ya kisufi katika Ahlus Sunnah wal Jamaa ambayo ni asufi, watu wa tariqa, hao ndio walio wema waliotangulia, kwa sababu Imamu Abu Hanifa ni imamu sufia. Abu Hanifa ni katika maimamu wa kisufi, lakini sio Hasan al-Basri. Huyu ni tabiina, ni mtu wa karne ya pili baada ya Mtume. Huyu ni shekhe wa kisufi. Akina Rabia na Adawia ni masufi hawa. Kwa hivyo utakuta usufi na historia ya usufi umeanza na masahaba. Baada ya moja katika vita ya Mtume, kuna masahaba waliishiwa na uwezo wa majumba yalibomoka, wakajikusanya msikitini, wakawa wanafanya nyiradi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotokea akawauliza, mnafanyaje hapa? Wakamwambia, sisi tunafanya dhikri, Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallam akamwambia, jambo lenu mnalifanya ni zuri sana. Mtume akabariki kundi hili, na wale watu waliendelea kufanya nyiradi mbele za Mtume, na mpaka Mtume anaondoka, watu wa tarika wanafanya dhikri. Sasa nataka niseme, sasa hivi kuna vita vikubwa sana vya kiimani, wanaibuka watu tukana, nadhani nyinyi mashuhuda. Sasa hivi mwaka huu maulidi yote lazima watu wanazungumza sana jambo hili, japokuwa kuna ile kanuni inasema Mungu akitaka kueneza fadhila zake haoni tabu kueneza kupitia kinywa cha fasiki. Kuna mtoto mmoja akatukana Maulidi Barzanji na akasema Barzanji na kufuru na shirki na maneno mengi magumu magumu, akasema jambo hili likaibua hamasa duniani kote au katika nchi yetu ya Tanzania, Zanzibar, Kenya, nchi zote za Kiafrika za Afrika Mashariki ambazo zinaongea Kiswahili. Tafrani ikawa kubwa, minakasha imefanyika, alhamdulillah, mashallah, kila mmoja anayefuatilia anaona Imamu Jafar Barzanji na maulidi zote ambazo zimo katika kitabu hicho cha Barzanji kwamba hamna neno lake hata moja alilotunga yeye kutoka kichwani mwake, isipokuwa maneno yote yaliyo ndani mle ni hadithi za Mtume Muhammad. Na mashehe wakaibuka sasa. Nyewe mnaofuatilia mitandao mnaona, sitaki niwataje sana, niwaambie sana, mashehe wa kisufi wana desturi, kila jambo hawataki kulifanyia kazi, wanakwambia acha tujaende. Lakini mwaka huu nimeona mashehe wamefungua makabati kweli kweli. Sisi tunafuatilia mitandao tumepata elimu kweli kweli, na nadhani hakuna mwaka ambao itikadi hii ya kisufi ya kitwarika imepiga hatua kama mwaka huu. Mungu alikusudia kueneza fadhila zake. Maneno yangu baada ya utangulizi huu niwaambieni ndugu zangu, kitu muhimu, narudia kwa msisitizo hapa na naomba mnielewe hasa walimu wa madrasa, kitu muhimu cha kulinda akida, kitu muhimu cha kulinda akida za kitwarika hizi, akida za kisufi hizi ni katika malezi. Hamna jambo tunalokosea kama tunapokosea kwenye kulea. Tarika hizi tunazoziona hizi na bendera hizi, Kadiria, Shadhiria, si kuna bendera yangu naiona askaria, maana mtu askaria ile nyeupe na nyekundu ile, au imeunganishwa pale. Mimi ni askaria wa wengine hamjui tarika ya askaria, eh? Mnaisikia? Tarika ya askaria ndio tarika ya Dar es Salaam, ndio tarika ya Dar es Salaam. Sikutaka niseme haya, ila natoa Tarika ya Kadiria ndio tarika ya zamani katika nchi yetu, imekuja na mwenyewe Sheikh Uwesu Al-Balawa, ikafikia Zanzibar, ikaenea Komoro na sehemu zingine. Lakini tarika ya Askaria ikaja tarika ya Shadhiria ambaye Sheikh Hussein bin Mahmud akaipokea Kilwa pande. Kwa hiyo Kilwa ikawa Shadhiria, Bagamoyo kwa pwani yetu hii ya Dar es Salaam, kwa maana ya Tanganyika, makao makuu ya tarika Qadiria yalikuwa ni Bagamoyo chini ya Sheikh Yahya bin Ramia. Huku Dar es Salaam kulikuwa na zawia nne tu na Sheikh Ramia. Zawia moja msikiti wa Mtoro, zawia ya pili kwa Sheikh Mkulanga Magomeni, zawia ya tatu ilikuwa ni Msasani kwa Mwenye Maguno, na zawia ya nne takumbuka lakini kwa maeneo ya Temeke. Sasa basi, Sheikh Idrisa bin Saadi, nikisema Sheikh Idrisa bin Saadi watu wengi hawajui, ndio shekhe muasisi wa msikiti wa Kariakoo unaoitwa msikiti wa Idrisa. Sheikh Idrisa alikuwa ni mtu wa Kadiria, ametoka Kilwa, alipitia kwa Sheikh Mtoro pale msikiti wa Mtoro pale. Pale Sheikh Idrisa alienda kusoma. Sheikh Mtoro akamwambia, kwa kiwango nachoona cha elimu yako nikupeleke kwa shekhe wangu Bagamoyo, kwa Sheikh Yahya Ramia mwenyewe. Ndio Sheikh Idrisa bin Saadi akaenda Bagamoyo kusoma kwa Sheikh Yahya bin Ramia. Sheikh Yahya bin Ramia alipomsikiliza ili aanzie kumsomesha, akamwambia wewe sio hapa. Akamwandikia barua, akamwambia uvuke maji uende Zanzibar. Hiyo ndio historia ya Sheikh Idrisa. Sheikh Idrisa bin Saadi alipoenda Zanzibar akakutana na masheikh wa miaka hiyo, akawasoma. Aliposoma kule mpaka anahitimu masomo yake, alikutana